Haujambo na ni mzima wa afya. Kwa wenye ugonjwa wa kisukari, sasa nataka niwape tiba yenye kumaliza changamoto yako ya kisukari. Sukari inatibika tena vizuri kabisa. Kuna sukari za aina mbili. Kuna sukari type 1 na kuna sukari type 2. Ni ipi sukari inayotibika kati ya sukari type 1 na sukari type 2? Sasa nisikilize vizuri ili niweze kukuelezea. Unaweza ukapata tiba vizuri kabisa na sukari yako ikaisha, na ni sukari ya aina gani kati ya type 1 na sukari type 2? Sukari type 1 ni ile sukari ambayo mgonjwa huwa inampata akiwa mdogo, aidha anazaliwa nayo au anapata akiwa na umri wa miaka 0 na kuendelea mpaka miaka 15. Hii huwa inaitwa sukari type 1, na mara nyingi sana huwa inakimbilia kwenye kongosho na kuweza kuifelisha kabisa kongosho isiweze kujitengenezea insulini yake na kujikuta kwamba huyu mtu anaanza kutumia vidonge akiwa mdogo ama anaanza kutumia sindano za insulin akiwa mdogo kabisa ili kuweza kuipa nguvu kongosho yake na kuweza kuendelea kusurvive na kuweza kuweka viwango sawa vile vya sukari. Mara nyingi hii sukari type 1 kutibika inakuwa ni ngumu, yani kutibika mpaka kaisha inakuwa ni ngumu, bali wanaweza kupata tu dawa kwa ajili ya kuweza kuisaidia kongosho yake na iweze kutoa insulini vizuri kabisa na kuweza kusababisha kwamba huyu mtu aweze kuishi vile inavyohitajika. Hii ni sukari type 1. Sukari type 2 ni ile sukari inayompata mtu akiwa na umri wa miaka 40, kuanzia miaka 40 na kuendelea. Hii ndio inaitwa sukari type 2, na haijalishi, unaweza kumpata mtu mnene, mtu mwembamba, lakini ni mtu mzima. Hii ndio inaitwa sukari type 2. Sasa sukari hii type 2 ni ile sukari ambayo tunasema kwamba inatibika. Mara nyingi yenyewe huwa inafika mpaka kiwango cha 11 mpaka 18, ikizidi sana inafika 22. Na huwa mara nyingi huwa watumiaji insulin wachache sana ndio huwa wanatumia insulin, labda wale wanene sana na wenye maradhi ya pressure. Sasa hii ndio inakuwa inawashuti mpaka kufika 30 ama 32 na kuweza kuanza kutumia insulin, lakini mara nyingi hao huwa wanatumia tu vidonge na ili kuweza kuwaweka sawa. Sasa sukari hii ya type 2 unapata dawa na inakwisha kabisa. Zingatia kwamba inakwisha kabisa sukari ya type 2. Sukari ya type 2 inamfanya mtu aidha mwanaume ama mwanamke, inamsababishia kuweza kupata maumivu ya kiuno na uti wa mgongo mara kwa mara, miguu kuwa na kufa ganzi na kuwaka moto, kupata maumivu ya kichwa sana mara kwa mara. Tofauti ya sukari type 1 na type 2 nadhani umezielewa vizuri, lakini sukari type 1 itamfanya mtu kuwa na vidonda. Mara nyingi huwa inaathiri sana ngozi, inaathiri sana mfumo wa misuli pamoja na neva. Kwa hiyo inakuwa inasababishia kwamba kuweza kupata vidonda vya mara kwa mara na kuweza kumsababishia kwamba vidonda hivi kuwa haviponi kwa haraka, lakini kwa baadaye naye inaweza kumsababishia kuweza kupata maumivu ya mwili, aidha labda miguu kufa ganzi ama kuwaka moto na kupata vingine ama vinginevyo pia. Dalili zipo nyingi na kila mtu huwa anapata dalili zake. Nadhani umeweza kuelewa sukari ya type 1 ni ipi na sukari ya type 2 ni sukari ya aina gani. Sasa kwa wale wenye ugonjwa wa sukari type 2 unapata dawa na tatizo lako linakwisha. Sasa hapa naeleza dawa watatumia wagonjwa wa type 1, watatumia wagonjwa wa type 2. Hii itawasababisha kwamba iweze kurekebisha kongosho yao ili iweze kutoa insulin vizuri vile inavyohitajika. Tafuta ile aloe vera kisha isafishe vizuri kabisa, kwangua ile layer yake ya kati. Ukisha kwangua ile layer ya kati, tafuta tangawizi, tafuta karafuu za kutosha, utazichanganya pamoja, tangawizi pamoja na karafuu pamoja na ile layer uliyoitoa kwenye aloe vera. Utachemsha kwa muda mrefu. Baada ya kuichemsha utachuja vizuri, kisha utakuwa unatumia glasi moja ya mililita 200 asubuhi, glasi ya mililita 200 jioni, kila siku kwa muda wa siku 30. Utaona matokeo yaliyokuwa mazuri sana katika changamoto yako ya sukari. Zile ganzi za mwili zitaondoka, maumivu ya kiuno na uti wa mgongo, macho kuwa hafifu, kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara na shida zingine. Wenye sukari type 1 nadhani kwamba zile vidonda kama ulikuwa umetokwa na vidonda vinachelewa kupona, sasa utaona vinapona vizuri kabisa kutokana na hii tiba ninayokueleza. Hii ni tiba nzuri sana kwa wagonjwa wa sukari type 1, kwa wagonjwa wa sukari type 2. Kwa wewe mwenye sukari ya type 2 unahitaji kupona na kuweza kumaliza changamoto yako, nitafute, nimeandaa dawa nzuri kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto yako ya sukari type 2.
Kwa wale wenye sukari type 1, dawa zipo kwa ajili ya kuweza kurekebisha kongosho yako iweze kutoa insulini vizuri kabisa bila wasiwasi na usiwe mgonjwa wa kutumia sindano za insulini. Unapata dawa zinaweza kurekebisha kongosho yako vizuri, ikaenda kujitolea insulini yenyewe na kuweza kubalance viwango vya sukari. Na imani itakuwa umeweza kunielewa vizuri kabisa kuhusiana na sukari type 1 na sukari type 2. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Usisahau kama nimekwambia, nimeandaa dawa nzuri kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya sukari type 2 na kumaliza, na kutibu sukari type 1 kuweza kukaa level iliyokuwa nzuri. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Witch Doctor Traditional. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.